Sato.
Ah.
Eh. Sasa huyu Sato huyu unaweza kukuta hapa kajitengeneza umiliki wake. Ana watoto hapo chini.
Ah.
Eh, sasa kajifungua, huyu anatumia kutaga mayai kwa kutema mdomoni. Pa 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 wanatokea hapo. Wewe nawe usiniamini sana mimi.
Ah. Sasa.
Hapa kajitengeneza kijiji chake hapa. Eh.
Ah. Baby, baby.
Wewe.
Honey.
Mama, jamani.
Hii sauti nimeitoa wapi?
Sasa elewi. Kwa hiyo mimi nikarajua labda ni matango
Hayo ni kwa ajili ya kupunguza uzito.
unaweka na ndemu.
Sawa? Ili mambo yawe bulbul.
Eh.
Kukata hangover, unachukua embe bichi, unachanganya na pilipili na sukari na chumvi kidogo, yani hapo ni unakata mzigo unakuwa murwa mpya baba. Yani hata upewe bapa zako kadhaa, ni unapiga tu.
Vipi?
Fresh.
Wewe mbona unatufuatafuata sana kulikoni bwana?
Nikufuata nikufuata wapi na wapi?
Wewe kuna sehemu pale tumekaa tunapita kwenye samaki. Wewe ulikuwa unasema unaongea na simu. Umeona? Baada ya kutuona ukaacha kuongea na simu, ukawa tuangalia. Mimi nilikulia Kobisi. Umeona? Tunaondoka kule nyuma kule. Kila tukigeuka, wewe unageuka alafu unazuga zuga. Haya, kilichokuleta hapa.
Hapa mimi kimenileta kwa sababu ya huyu. Huyu mimi alishakuwa mwanamke wangu.
Kwa hiyo
Subiri kwanza nimuelezee huyu toleo jipya lako. Alishakuwa mwanamke wangu. Nakuonyesha wewe. Huyu alishakuwa mwanamke wangu. Katika mahusiano yetu huyu alikuwa kila akituma message asubuhi, usiku au akipiga simu, kauli yake ni kwamba usiniache. Na tukiachana mimi nakufa. Yaani yeye anasema anakufa. Tukaenda yeye akaja sijui ikawaje kawaje tukaachana kwa mizozo yetu. Kuachana huyu hapa mpaka leo bado yupo. Umeelewa?
Sasa wewe ni yako unataka kufanya afe.
Yeye sasa ili tusimuone duniani ina maana kumbe basi ina maana alikuwa muongo. Wewe unawezaje kusema kwamba eti mimi nikiachana na wewe nakufa alafu ufi?
Bro, hayo mapenzi ya kwenye simu achana nayo, umesikia? Alafu unatujua sisi kina nani? Kama labda ni malaika. Tukutana kwa mbinguni tulikushakufa, tumenee, tumeibuka.
eti tumekutana kuzimu, hivi ni vimvuri tu vinapepea hapa duniani, ni nafsi za watu zinazotangatanga baba.
Wewe vipi wewe? Eh.
Twende, achana naye.
Huyu naomba nikwambie brother, huyu ndio wale ambao wanasimamaga barabarani wanatangaza buku jelo, buku jelo, ndo hawa.
Na mimi nimechukua kwa gavana.
Mimi wewe una sawa, ndio tulikutana huko gavana, tukaelewana, tukakutana wote vya usimangara.
Eh, sema eh. Tena wewe subiri, mara kwanza alikuwa anatangaza mwenyewe. Sasa hivi kaajiri mtu.
Nimeajili mtu, nina mtu anapiga debe, anaita tena.
Makonda wewe.
Siku hizi sio buku jero baba, imepanda bei, tumefika mpaka kwenye buku 4. Hivi ulinichukua kwa shilingi ngapi?
Sikumbuka.
Ngoja sitaki kukumbuka mambo yenu. Nachohitaji kujua tu kwamba ufe ili
Nishakufa baba, hiki ni kimvuri, ni nafsi ya watu inapepea ya rizika basi. Yeah.
Eh bana sana itoke.
Muone kwanza pua mbaya na
Bro,
kwa nyumba za wadudu.
vidole vyako kama tangawizi,
endelea na mambo yako. Sawa?
tumbo lile umeacha kufanya.
Acha kufuatilia watu wewe mjinga.
Kwa hiyo ushakufa.
Eh, sisi tunaongea na mzimu.
You dead.
Na
Nini? Mke wako? Kwani baada ya kumaliza msiba mkutambika?
Wangu.
Umemwona yule aliyetoka nduki pale?
Nimemwona.
Umemwona? Mimi ndiyo mke wake. Yaani kifupi, yule ndiye mume wangu mimi ninaishi naye.
Makubwa. Kwa hiyo ndio unafufuka kutoka makaburini au? Kwa sababu mimi alivyonielezea, kaniambia mume wake amefariki. Nikamwonea huruma, nikasema ni mstiri kwa sababu yeye ni yatima. Sasa unavyoniambia ni mke wake unanishangaza. Lakini dada, Kama lingekuwa ni buzi ningesema basi pakuchuna umepata, maana baba anajua kuhonga, yule ni hatari. Lakini kama ni mume wako amekumiliki anakuweka ndani, basi shoga, umekula hasara.
Tunaendelea na habari za kitaifa. Mfungwa mmoja ajulikanaye kwa jina la Samofi Kifundo atoroka gerezani alfajiri ya leo.
Tulia, tulia kwanza. Tulia basi kwa sababu kupiga kelele za nini sasa?
Hakuna cha kupiga kelele bwana.
Sikia, sikia. Mimi nimekuja hapa nataka nifanye mipango niondoke. Umesikia? Nimetoroka mimi.
Saa ngapi sasa hivi? Umetoroka kuanzia saa ngapi? Taarifa ya habari pale imeelezea umetoroka kuanzia saa 12 alfajiri. Sasa hivi giza linaingia, wewe ndio unakuja nyumbani eh?
Wameonyesha. Wameonyesha.
Si ndio wale wanamalizia eh?
Wameonyesha alikuwa.
Ulipita wapi? Ulipitia wapi?
Sikiza sasa. Mimi jamani.
Magereza. Umetoka saa 12 magereza, unafika hapa giza limeingia.
Ndio
Hapa magereza ya Ukonga na hapa kuna umbali gani eh?
sasa ningekuja mapema jamani.
Sisi tunaishi hapa. Usinitanie mimi wewe, hapa Kigogo njia panda na hapo magereza ya Keko kuna umbali gani? Wewe ukafika sasa hivi giza limeingia, hakuna lolote. Ulikuwa kwa wanawake zako, ulipita kwa wanawake zako.
Hey. Yaani wewe ndio unaleta mambo haya sasa hivi?
Naleta mambo hayo, mambo hayo
Yaani wewe kuna mambo haya unachanganya na wivu?
sio kuchanganya na wivu, naongea kitu ambacho kipo na kinajielezea chenyewe jinsi kilivyo. Aya, ulipita wapi? Ulipita wapi?
Kwanza ni haki. Ni haki.
Nikufanyaje?
Ni haki.
Nikufanyaje?
Ni haki.
Niko haki. Una wazimu kweli wewe, wazimu unakubabaisha ubongo wako sio bure. Yaani wewe umeona utoke magereza ukapitia kwa wanawake zako, tena naona umepita kwa mmoja baada ya mwingine.
Yaani mke wangu unaongea sana.
Wewe jinsi umepata wapi?
Yaani umeona mimi nimetoka.
Nisikilize bwana wewe, jinsi umepata wapi?
Eh?
Umepata wapi jinsi na kule mnavaga nguo za orange?
Sikia basi.
Umepata wapi jinsi?
Jamani, mbona kwa hivi?
Umepata wapi singleti? Una hela wewe ya kununua nguo? Una pesa ya kununua nguo?
Asubuhi sasa. Mimi nilipotoka kule asubuhi, nikapita nikatoka geto kwa kina Saidi Kisweswe. Si umeelewa? Ndio kanipa jinzi viatu ameshindwa kwa sababu tuvaliane. Nimechukua mikao zile nguo za origin nimeziacha kule kule.
Usinifanye mimi mpumbavu.
Mbona sio ajabu ajabu wewe?
Niache. Saidi Kisweswe mfupa sina nyama, hana mwili.
Ndio.
Jinsi yake inakutoshaje?
Hii hapa ina stretch, ina stretch, inatanuka na kuingia.
Inakutoshaje wakati wewe kibonge? Usinifanye mimi mpumbavu wewe, na wapigia polisi tena wametangaza daunene.
Hii.
Usinifanye mimi mjinga wako.
Wewe acha hizo, wewe utakuwa na bwana wewe.
Utakuwa una bwana. Unafikiri mimi mpumbavu mpumbavu mjinga mjinga wa ovyo ovyo kama wewe? Tole ujinga wako.
Kwa hiyo wewe unaleta wivu hapa.
Naleta wivu nini? Sileti wivu, naongea kitu cha ukweli. Unapitaje kwa michepuko uje hapa sasa hivi eh?
Wewe muoneni huyu. Unapiga kweli? Umetaka bega? Tuchukue hela hiyo. Tuchukue hela. Unaambia. Hey.
Halo, habari yako?
Habari?
Mama.
Safi. Habari ya saizi, unaongea na Afande Mgaza.
Ah, nashukuru kukufahamu. Sasa afande, kuna taarifa ya habari ya mfungwa aliyepotea kutoka magereza ya Keko.
Naam. Okay.
Ehe, huyo mfungwa mimi ni mume wangu.
Ni kweli.
Na muda huu ndo anaingia nyumbani. Afande, habari imesema kwamba mfungwa amepotea muda gani?
Sawa. Asubuhi, tangu asubuhi ambapo
Tangia asubuhi saa 12, si ndio?
ndio na wafungwa wamepotea wengi mno, ila yeye ndo kiongozi.
Afande.
Halo.
Mimi ndo mfungwa, niko genge la maji.
Ah, kumbe wewe ndio 150 eh?
Ile 50 kunyongwa mpaka kufa, nilotoroka.
Tunajua na sisi tunakutafuta, tunakuja huko.
Sawa, sawa. Sasa nisikilize. Kwanza yule afande vipi tulompiga tukatoroka, kapona?
Nasemaje? Sisi tunakuja kukupata huko huko.
Msisumbuke, msisumbuke. Umesikia?
Ndio.
La msingi mimi nilotegemea sio. Nimekuja hapa nyumbani na papa kumechafuka hivi, amani sina. Sasa ni bora mimi nirudi huko huko.
Muda umekwenda huu. Nitumieni buku tu nipate nauli mimi nije mwenyewe nitapanda tena daladala.
Sawa sawa. Tunapenda
Afande, afande, afande nisikilize, mimi ndo mkewe nazungumza, sawa?
halo.
Bwana huyu kama jinsi alivyochelewa kuja nyumbani anaweza pia akachelewa vile vile kuripoti huko magereza.
Hakuna.
Naomba mje wenyewe nishuhudie kweli mume wangu amebebwa na maafande. Sitaki unaendaje eti afande anakuingia akilini. Mtu atoke saa 12 afike hapa. Kwa nini afike hapa nyumbani giza limeingia? Alipita wapi? Magereza ya hapo kea kwa afande. Kufika hapa Kigogo, Kigogo njia panda hapa kweli?
Sisi tunampata yeye na tunapenda wafungwa kama yeye ambao wataki wenyewe nauli.
Sikia afande. Afande. Afande.
Halo.
Sikia, mimi ndio nilionyoosha maelezo. Na hilo donge nono mloliandaa mumpe. Uanzishe na nini? Mpeke mtoto shule. Yeye mpeke mtoto shule.
Nini bwana?
Tulia, tulia.
Nitulie na nini?
Taratibu usije ukajikwaa.
Ehe.
Tulia wewe. Usifungue macho paka nikwambie. Si unanielewa? Haya mambo ya kizungu wewe hujawahi.
Si unanibinya macho kwa nguvu.
Nakupiga? Sijazoea mimi, nafikiri nimezoea mambo haya.
Kwa kweli.
Na vidole vya pilipili.
Oh, zisiniwashe.
Tulia. Usifumbue.
Sifumbui.
Fumba macho. I believe come from me.
Sawa.
Usifumbue na kuamini.
Aya. Nini?
Nikisema surprise unafumbua macho. Sawa?
Sawa.
Surprise! Wewe.
Nini? Subiri.
Ah, no, no, no. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mambo ya kizungu hayo. Wow. Toa. Wow. This is the standard 4. Maua saa 4. Flower. 4 o'clock. Shule, nakumbuka shule. Ili ua lishanitesa sana. Nimeenda na dumu lita 5 shuleni kwa ajili ya kumwagilia hii. Sasa leo nilivyopita pale Ananasifu Kinondoni score. Akasema wow, why I need to surprise my wife. Akakumbuka kule tulipotoka.
Yaani mimi ni wakuniletea huu upumbavu.
This is a flower.
Mimi nimekuwa nyuki sasa. Yaani ujiona vitu vya maana vya msingi vya kuniletea mimi. Umeona kuniletea hili ua hili. Haya maua yanayopandwa mashuleni haya.
Ah, no, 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 no. No, no.
Haya yanapandwa mashuleni haya eh.
Hey.
Wanafunzi wanayomwagilizia maji. Haya mimi ndio ya kuniletea. Haya kweli jamani, haya mimi eh. Haya si maua jamani haya.
Natural. Flowers natural. Sio zile zinazouzwa pale na manga, hizi natural.
Yaani kunifumba, muone sisimizi anapita. Kunifumba macho mimi muda wote, umeniumiza macho yangu. Umeshika pilipili, nimevumilia nisilie machozi yasitoke kwa sababu ya huu upumbavu, eh? Mimi nimekuwa nyuki.
Ah, malkia nyuki.
Sawa kweli mimi malkia wa nyuki, na ndio maana nimeletewa mpaka nyumbani kwa sababu nyuki, wafuasi wa nyuki wanayafuata wenyewe mashambani.
Sasa naomba niambie tu kwamba wewe ili fly unataka uletee zawadi gani? Niambie.
Somu si unamjua? Jana mimi nimetoka kumsindikiza kibanda cha wakala, ameenda kutoa 890,000.
Yule wa kapata?
Ametumiwa na bwanake tena bila hata kumuomba, amepewa tu hiyo pesa eh? Magdalena juzi, Magdalena amepewa gari pasho. Magdalena sura yake ilivyokuwa mbaya vile, amepewa paso na bwanake. Ukija kwa Sharoni amenunuliwa nyumba. Nyumba japo ina vyumba vitatu lakini nyumba kanunuliwa kapewa. Mimi nina mkosi gani?
Sasa hapa tunakaa tunaishi kwa kushindana nao au kufuatana nao? Sisi tuishi kwa ajili ya mipango yetu. Wewe vipi bwana wewe?
Kwa hiyo haya maua ndio mipango. Kwani mimi nimekosa nini? Eh? Mimi nina hasara gani mimi wa kupewa maua kweli eh?
Ila sio maua sana.
Naomba buku. Naomba buku.
Na nini?
Na shida nalo tu.
Ha? Usitoa maelezo, mimi nipe buku kitembezembe tu, toa maelezo ya nini buku?
Nataka nikanunue nini? Sina hata cha maana cha kununua, nataka buku tu.
Mambo ya nasa. Kutumia hela.
Niwe nalo tu hata akiba kwenye pochi. Mimi mwanamke gani natembea bila pesa? Naomba buku.
Mwanamke ukiomba hela, ukimpa nazo hicho hicho kitupu unakuwa nazo. Na je, wewe buku kimea buku wewe vipi? Kesho utaomba.
500 hii.
Mtoto paka anafikisha miaka 18, mimi sijui.
Yaani wewe ulikuwa sana, wewe unachokihitaji wewe kujua kitu gani hapo zaidi? Kwa sababu ndo kashaamua kuficha kwamba kumbe ana mtoto mkubwa nje na hajakwambia wewe unataka kitu gani? Eh? Huyo mwanamke ni muuaji. Na kama ukiona, yani wewe ukishaona manyoya basi ujue kaliwa. Ukiona kuna mtoto, baba yake mtoto yupo karibu.
Sasa mbaya zaidi kwamba kipindi namuoa hakuniambia hayo maswala yote.
Ndio maana nakwambia baba yake mtoto anaishi wapi?
Ndio nimepata sasa hivi nasikia ni mwanajeshi.
Mwanajeshi. Kambi gani?
Kama si kama soma kwa Topola. Ni kikosi cha mizinga.
Aumo. Kwa sababu huyo kwa vyovyote atakuwa komando. Huwezi kukaa kwenye mizinga kama sio komando. Baba aumo. Cha msingi
Yaani simo kivisubiri.
unaweza ukafa. Wewe niambie, ulikuwa umeplani nini? Yaani unataka kumfanya nini mkeo? Hukumu gani umemwandalia?
Mimi ndio kweli nilikuwa nataka nimpige. Yaani nilikuwa nataka nimtandike. Si umeelewa? Nimtandike mpaka familia yake ije na tukae tuliongee swala. Na ikiwezekana mimi it's over.
Umpige hayo, umempiga kafa mikononi mwako. Baba, hiyo unaenda kuikoga kesi. Serikali hawawezi kukuelewa eti oh, wivu, sio kitu gani? Watu kibao wameuaua watu. Huyu kampiga mkewe, huyu sio kafanya nini?
Wewe ingekuwa wewe ungekubali?
Mimi ningefanya hivi. Mimi mtu kama yule umpigi. Umpigi wewe.
Unafanyaje?
Anapigwa na jamii.
Ulimwengu.
Ndio ukisikia ile asiofunzwa na mamae, hufunzwa na ulimwengu.
Alafu sawa.
Ndio hiyo. Tafuta tu 10,000 ya bandia, unampa mkeo. Si mnagombana gombana? Mpe. Kule raia wakimkamata kule, watamuona yeye kama tapeli, anapigwa na raia. Huyu huyu akimpiga singi huyu hivi, kuna mtu atatokea atamtia kibao, kuna mtu atampiga kitofali, kuna mtu anakufa ule safi.
Kwa hiyo ndo kuniambia hii kesi ni wapi wa ulimwengu?
Walimwengu ndio maana wakaweka ule msemo.
Au kuli wazee walikuwa na maana kubwa sana.
Walikuwa na maana kwa sababu walikuwa wanajua siku moja watakuwa wanaongopewa. Mwanamke unajua ni mtu ambaye kama wewe kakuficha.
Na kama kanificha hivi, na maana kuna vitu vingi sana ananificha.
Unafichwa na ana mambo mengi ambayo anakuficha. Yaani wewe subiri tu, utakuja kusikia tu hata ule mwili wenyewe sio wa kwake. Subiri, wewe utasubira. Atakuja kukwambia unaona mume wangu. Basi kiwiliwili mimi sio cha kwangu, kiwiliwili kile nimekichukua huko.
Inawezekana hiyo.
Nakwambia wanatumia vitu ambavyo artificial, sio vya kwao.
Yes, nimemkuta na kucha. Nimekuta na maza nani hizi? Zile kucha ambazo za kubandika hivi. Anasema si kanunua. Na maana kucha zile za mzungu. Si ndio hivyo?
Sasa mwenyewe bwana yake hapo atakuwa mzungu. Mama mzazi nakwambia bwana yake mzungu. Anaga nywele ndefu?
Serious. Zipo. Serious.
Baba, yani wewe unapigwa mchana kweupe. Hana zile kope?
Zipo.
Kope anazo. Na analala nazo. Sio wako huyo. Huyo tayari wewe ushapigwa na tena umepigika kiwepesi mchana kweupe. Nakwambia hivyo. Wewe tazama siku kaa ukitaka kumpatia. Vizia usiku akiwa amelala. Ivute hii hapa kwa nguvu ili jumba hili.
Sio kuvuta, yani juzi. Yeye mwenyewe tu alitandika shuka nyeupe.
Nyumbani.
Basi nyumbani tunalala. Ghafla papo tunatazamana. Nikakosa kuna kitu. Yaani kimetoza hivi.
Wewe
Yaani kisura ni kama kimevuka.
kama wako jako.
Yaani plastic surgery. Nikakishika kinamunyuka. Si umeelewa eh?
Poda. Yaani wewe ukajishindilia.
Na siku moja choo chetu cha kukaa cha ndani kilishaziba.
Kwa ajili ya hizo makeup
Nikamwita jamaa akapiga mchokocho, anachomoa anakuta sura ya kwake. Umesikia?
ya kwake.
Pale ya kwake. Yaani futa pap, sura ya kwake nikamwambia acha. Acha.
Wanaopenda makeup sana. Wadada wanaopenda makeup. Kwanza hakuruhusu ushike hata shavu lake namna hiyo, ubonyeze. Hakuruhusu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukibonyeza hivi, level ile ya sura yake haipo hapa. Ipo mbali.
Leo unaweza kaingia paka hapa.
Inaweza kidole kikaingia hivi. Papo ukasikia pup. Wewe mwanamke yote unamwona ana makeup.
Sasa kiboko tumwambie tuingie kwenye swimming pool tuogelee.
Akubali mwanamke.
Hawakubali.
Kama hujasikia tu katoka ile nani iko huku.
Sema mbona kwa yeah, of course.
Baba, nakwambia mkague utakuta mwili wewe siku ukikaa.
Juzi kaja na bodaboda nyumbani. Imeng'oka moja. Wewe hivi. Hii nyusi imetoka.
Ah.
Kaja na moja.
Sasa yule siku moja wewe kaa chukua sindano hivi toboa hivi. Utakuta mwili ukiona asikii maumivu sio wake.
Artificial.
Huo artificial wanachukua vitu sasa hivi mbona vinauzwa? Mikono hii ya bandia sijui miguu viuno. Eh? Vipo. Vipo. Kuna mtu eh?
Thank you. Asante.
Umenikubali?
Nakubali sana.
Sawa sawa.
Ushauri wako unafanyia kazi.
Eh. Si unanielewa? Chukua 10,000 ya bandia baba, na kusisitizia mara ya mwisho hii. Mpe. Wewe ukiona anakusumbua tu usimpige wewe. Wewe unampiga afu serikali itakuelewa. Jeshi la polisi liko makini sasa hivi.
Najua.
Eh. Ngeba kadondoka, watu wanatembea na vifo.
Fresh.
Eh.
Nimekusoma sana.
Thank you.
Taarabu.
Thank you.
Haya sawa.
Yeah.
Sipo.
Unajua huu ugonjwa wake umefika pabaya. Hana kitu tumboni.
Ndio shemeji. Si unamwona kile kifuniko anachotafuna?
Eh.
Kile kitatafunwa kama bigiji, kitayeyuka kama inavyoyeyuka bigiji.
Hii hivi vifuniko kuna watu wanaokulaga vifuniko wale.
Natengeneza maputo.
Wale kuna muda wanapuliza kabisa. Kinapasuka. Yaani kama Big G tu.
Ndio huyo hapo.
Yeah. Okay, pole bwana. Huyu ugonjwa hapa hana kitu ndani.
Ndio.
Tumbo halina kitu, kifuani hamna kitu.
Ndio maana hata daktari ameniona kwenye karatasi yake ameandika transparent.
Transparent. Yaani transparent ni ile ambayo inaonyesha mambo ya pili.
Yangu ya pili.
Sasa huyu anatakiwa ashughulikiwe hili jambo haraka.
Huko kuhusu kushughulikia huko tutaongea baadaye. Nilikuwa napita pita Insta huko. Si unajua siku hizi kuna biashara za online shemeji. Yaani kwenye pita pita zangu shemeji nimekutana na jeneza.
Eh?
Anakaa wapi?
Anakaa wapi nini?
Huyo jini.
Sio mtu. Yaani nimekutana na bonge la jeneza, jeneza matata, jeneza ukiliangalia linavutia namna hii.
Sasa hivi mafundi wote wanajitahidi.
Mafundi wanajitahidi eh?
Bora unaona swaiba yangu naye.
Eh.
Yuko pale Muhimbili, yuko huku nyuma kabisa.
Rafiki yako.
Saidi safi.
Eh.
Fundi.
Ah, kabla hujafika kona.
Kwa huyu atengeneze kama huyu shemeji, angalia hili. Angalia hili. Hili sasa nakwambia shemeji hili. Ndio sio, alafu linafanya mtu mnene mnene kibonge kibonge, ona hili.
Boto.
Ah, meupe, meupe.
Boto. Yule alimchongea mshikaji wake mmoja alikuwa mwimbaji, kamchongea jeneza la maiki.
Eh.
Na maiki yani kama maiki.
Okay. Meupe sio mazuri. Huyu meupe huyu yanamfanya anakuwa yani kama yana reflect. Huyu kwa sababu kwa rangi yake apate kama kahawia.
Boto. Yaani kama unamaanisha kwangu mimi.
Yani hapa huyu anaangalia majeneza kwa sababu wewe hali uliofikia ni lazima unaona kwa mfano kama hivi.
Unaona kama hilo?
Hey, na mtu katesti.
Zuri.
Watu hawaogopi jamani.
Hili jeneza ni zuri kupenda.
Lakini hili la juu shemeji, hili hapa hapana, huyu mnene.
Haya yenye goldi.
Vipimo vyangu kachukua nani?
Vipimo. Huyu sasa kapendekeza. Kwa hiyo wewe kuumwa kwako huu mpangilio huu ni mpango mkakati. Wewe una leo na kesho.
Kuna leo na kesho.
Puruchu umepuruchuka. Tunaanzaje? Watu lazima wakupangie taratibu. Kama hivyo mwili hauonyeshi kitu. Ni matatizo ambayo yani huyu anatakiwa pia achunguzwe hata kichwani. Apigwe ile nini ile?
CT scan inaitwa.
Sita.
Sio CT scan.
Huko. Sikia, huko kuna nyinyi kichwani huko mtapoteza hela zenu bure.
Kwa nini?
Mimi tangu nimezaliwa kichwani kwangu hakuna kitu.
Acha uoga.
Hapa mimi kinachonisumbua hapa ni kitu kimoja. Sijawahi kuambia hivi. Mimi nimekataa uganga.
Umekataa uganga.
Hata hivyo vitu vya ndani vimeondolewa na majini. Viko mbuyuni kwenye mbuyu vinaning'inia.
Kwenye mbuyu.
Kwa hiyo mimi hapa leo hii kwamba nikisema tu bwana nakubali uganga narudisha vitu vyangu. Basi.
Sasa usikubali uganga. Ili umsikilize basi Samofi. Wewe usikubali uganga kwa sababu ukikubali uganga ina maana utarudishiwa hivyo vitu.
Ndio.
Ili zoezi letu sisi litapotea.
Litafeli.
Yaani mchukue cha juu kwa ajili yangu mimi.
Mimi huyu muuza majeneza nishamuuliza bei na ishaniambia. Sasa nisiponunua ataniona mimi muongo, nitakuwa nimepoteza.
Acheni mchezo wenu. Mimi nakubali mfuko. Natupa jini sana kala.
Sasa mimi uzuri ni kwamba mimi sio mwanafamilia. Kwa hiyo hiyo sadaka lao haipatikani.
Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose.
Bro, mimi sio kwangu hapa.
Mimi mwenyewe sio kwangu.
Mimi sio kwangu.
Mama natupa.
Sio kwangu.
Natupa. Natupa. Mbwa hii.